Na mtazamaji, karibu kwenye Ana kwa Ana katika siku ya leo. Leo tunaangazia swala la ukimwi, swala la virusi vya HIV, kadhalika chanjo ya kifua kikuu, ukikumbuka kwamba watoto waliozaliwa na virusi vya HIV ama walioambukizwa virusi vya HIV wako katika hatari kubwa ya maisha yao endapo hawapati chanjo hili, na hata watoto wengine wowote pia wanaweza kupata kifua kikuu, lakini kwa wale ambao tayari wana virusi vya HIV ni swala gumu ambalo lina waandama wale watoto. Na ili kuweza kutupa mtazamo wa kitaalamu umejiunga nasi Betty Adera. Betty Adera yeye ni mtaalamu wa afya ya umma, kadhalika anahusika na harakati za kutoa elimu na mafunzo kuhusu virusi vya HIV na ukimwi kwa jumla. Dr. Mike Sanga pia amejiunga nasi kutoka hospitali ya Nairobi hapa jijini Nairobi, na yeye anatupa mtazamo wa kitaalam kuhusiana na swala zima la chanjo na umuhimu wake, kadhalika harakati za kupambana na maambukizi ya aina yoyote yale katika watoto. Naam. Kama kukumbusha tu basi mtazamaji, chanjo ya kifua kikuu ilikuwa imekwisha humu nchini, lakini dozi za ziada ziliwasili wiki iliyopita na zinaendelea kusambazwa mikoani kama ilivyoeleza Wizara ya Afya. Chanjo hiyo ilikuwa haipatikani, lakini sasa watoto na wazazi ambao walikuwa na wasiwasi wanaweza kuipata chanjo ile, maana sasa imefika humu nchini na shughuli inaendelea. Pengine tukianza na wewe Dr. Sanga, hii chanjo ya kifua kikuu kwa kawaida mtoto anahitaji kuzuia ugonjwa wa kifua kikuu, endapo anaikosa kipi kinatokea?
Chanjo hii ya kifua kikuu huwa inapewa wale watoto ambao wamezaliwa katika zile siku za kwanza baada ya kuzaliwa, na umuhimu wake ni kuwa inaongeza kinga mwilini kutokana na maradhi ya kifua kikuu.
Naam.
Na iwapo basi mtoto hatapata chanjo ile wakati amezaliwa, huenda akawa katika hali ambayo inaweza kumwezesha kupata maradhi ya kifua kikuu iwapo ataweza kukutana na mtu ama kuweza kupata kuwekwa katika sehemu ambazo ziko katika hali ya kuweza kumuathiri yule mtoto. Kwa hivyo ile vaccine ya kupambana na viungo vya kifua kikuu huwa kwa umuhimu wake ni kuweza kumpatia yule mtoto ambaye amezaliwa ambaye hana kinga ya kutosha mwilini wakati ule, kuweza kuongeza ama kuboresha kinga yake. Ndio.
Naam. Betty, pengine tukija kwako, wakati unaendelea na shughuli za kutoa elimu na mafunzo ya HIV, virusi vya HIV, maambukizi yake na hatimaye wale ambao wanaishi na ugonjwa wa ukimwi, unapokutana na wazazi ambao wana watoto ambao wameshaambukizwa vile virusi, unawapa ushauri upi kulingana na swala zima la chanjo?
Kwanza kabisa tunawahimiza sana ya kuwa waende hospitali ambayo iliyoko karibu nao kulingana na penye wanaishi. Sababu gani? Kwa sababu wakienda pale watapata funzo zaidi kulingana na vile wanaweza kulinda watoto wao, kwa sababu sana sana utakuta watoto wadogo wanaozaliwa na virusi vya ukimwi huenda ikawa ya kuwa mama wao wako tayari na virusi vya ukimwi. Sasa unaangalia kulinda afya ya mama na kulinda afya ya mtoto. Sasa tukienda zaidi kwenye ugonjwa wa kifua kikuu, unakuta ya kuwa tayari kama mtoto ashaambukizwa na virusi vya ukimwi, sasa ako kwa hatari hata zaidi kuambukizwa na ugonjwa wa kifua kikuu uendapo anaishi kwenye maeneo iliyoko na watu wazima walio na kifua kikuu.
Kifua kikuu.
Sasa ni muhimu sana waende hospitali, wajue vile, wafundishwe zaidi vile wanaweza kujikinga, na la muhimu pia ni ya kuwa waanzishwe katika ile mradi ya kuendelea na madawa za virusi vya ukimwi. Upande mwingine ni pia tunawahimiza sana ya kuwa wakianza madawa za ukimwi kwa mama na mtoto waendelee na hiyo mradi mpaka mwisho, waendelee kabisa, Wasiache hata kidogo, kwa sababu wakiacha, waache kutumia madawa, tena maradhi zingine yanaweza kuingia pale.
Na Dr. Sanga, kuna hili swala la kwamba mama labda ana virusi vya HIV na akasaidiwa kuzaa na yale maambukizi hayakumfikia mtoto, lakini kuna swala la kunyonyesha na swala la chanjo, na kwamba maziwa ya mama ndio anampa mtoto kinga kamili.
Naam.
Tuchukulie vipi katika hali kama hii?
Ni kweli kuwa kuna baadhi ya kina mama ambao huwa wanajifungua na unapata kwamba yule mtoto ambaye amezaliwa kwa wakati ule hana maradhi ya ukimwi, lakini huwa tunahimiza bado yule mtoto apate chanjo zote ambazo zinahitajika kwa wakati ule ili kuweza kumpatia ile kinga ambayo inahitajika, kwa sababu bado mwili wake haujaweza kutengeneza kinga ya kutosha. Kwa hivyo huwa tunahimiza watoto wote wapate chanjo, na wale ambao hawajaweza kuambukizwa virusi vile huwa tunawashauri wale akina mama ambao bado wako na wale watoto wazidi kuwanyonyesha. Pale nyuma kulikuwa na tetesi ya kuwa kama mama ako na virusi na mtoto hana virusi, then huwa walikuwa watu wanasema ya kuwa mtoto asinyonyeshwe, lakini sasa huwa tunahimiza yule mama apate kumnyonyesha mtoto. Then baada ya muda fulani huwa kuna uchunguzi ambao unafanywa ili kuweza kubainisha kama yule mtoto bado ako na virusi ama hana virusi kadri anavyoendelea kukua.
Na Betty, vipi kina mama wanapokea ushauri huu mnapowasisitizia nendeni hospitali mtoto achanjwe, ima ana virusi ama hana virusi, lazima mtoto achanjwe?
Ndio.
Velma, hapo inategemea ni mama umri gani, mama ako wapi, mama ako na mtoto wa umri gani, mama ako na watoto wangapi. Sasa kwenye ile project miradi ambayo sisi tunaeneza hapa Nairobi kwenye vitongoji duni ambayo ilianzisha na kushirikiana kati ya serikali ya Marekani na serikali ya Kenya kupitia PEPFAR na USAID. Sana sana tunaangazia wasichana wadogo. Wasichana wadogo chini ya umri wa 24.
Na nne.
Utakuta sana sana wameshika mimba, wameacha shule, wameshika mimba, wameolewa wakiwa na umri mdogo. Saa ingine wameshika mimba na sasa wako tu mtaani. Sasa sana sana hao unakuta changamoto ni ya kuwa kwanza kuwapata ili wajitokeze waje kwenye mradi wapate usaidizi. Ya pili ni pale unasikia sana sana wanasema nimeogopa kwenda hospitali fulani, hospitali fulani kwa sababu nikienda huko watanipima, nikipatikana na virusi vya ukimwi watanitangaza kijijini, kila mtu atajua hali yangu. Alafu wengine sana sana wanasema ya kuwa pale wakienda hospitalini saa ingine hawapati ile service, ile huduma yenye walitarajia kupata. Alafu saa ingine unakuta ya kuwa wakifika pale hivi ndio vile wanasema hawashughulikiwi vizuri kwa sababu au ni wasichana wadogo wanapelekwa spidi spidi sana.
Ni wasichana wadogo.
Sasa sisi upande wetu tunawahimiza ya kuwa ya kwanza kabisa ni muhimu uende hospitali kwa sababu pale ndio utapata daktari, pale ndio utapata wataalam ambao watakushauri zaidi na watakuangalia kwa hali yako na wakuweke kwenye madawa yanayofaa kulingana na matokeo ya hali yako. Alafu pia ya pili tunafanya kazi sana sana na au mahospitali kuendeleza system strengthening ili tusaidiane ya kuwa wasichana wakija au wamama wote wakija pamoja na watoto wao wasaidiwe vilivyo.
Naam. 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 Wanawake wanaoishi na virusi vya HIV na ukimwi wanakabiliana na mambo mengi, changamoto za aina nyingi kama alizozielezea Betty, na baadhi ya changamoto hizo ni unyanyapaa. Tusikilize baadhi yao kuhusiana na swala lenyewe.
Bwana akaniambia vile umepatikana na virusi, mimi sitaishi na wewe tena. Kufika kwetu hivi, ndugu yangu akaniambia, hey, vile umegonjeka hivi, bwana yako amefukuza, hata hapa hutakaa.
Amenieleza, tumesikia watu wakisema ati mzee yako alikuwa na nurse na alikufa na ugonjwa ya ukimwi. Na vile nilikuwa nasikia mafundisho kuhusu maneno ya ukimwi kidogo kidogo, niliogopa, nikatoroka na watoto yangu nikaenda mahali nafanya kazi.
Naam, Dr. Sanga, umewasikia wanawake hawa wakielezea hivyo, huyu mwingine alitoroka na watoto wake.
Naam.
Sasa Pale mama anajikuta kwamba amefukuzwa na jamii yake, familia yake imemtupa nje kwa sababu moja ama nyingine, walipogundua kwamba ana virusi vya HIV. Wakija hospitali, mnawapa ushauri wa aina gani ili kusisitiza ule muhimu wa kupata chanjo na kutumia dawa za kupunguza makali ya ukimwi?
Kusema kweli hili ni jambo ambalo bado liko napatikana katika masehemu mengi mengi katika nchi hii yetu. Tunapata kuona kwamba kina mama ambao wameathirika na ugonjwa huu huwa wanapata kutengwa na wanapata pia kutopata yale matibabu ya kisawasawa, kwa sababu baada ya kutengwa pia nao huwa wanakuwa sasa hawaendi katika vituo vya afya kuweza kupata huduma ambayo inafaa. Lakini katika vituo vya afya huwa kuna zile ambazo tunaziita department ambazo zimetengwa, ambazo hususan zinahudumia wagonjwa kama hao ambao wako na virusi vya ukimwi, na hususan huwa wametengwa na jamii ama wanapata unyanyapaa vile ambavyo umeweza kutangulia kusema. Na kutokana na ushirikiano na mahospitali na vitengo vingine vya afya ya mashirika ambayo ni ya kijamii, huwa wale akina mama wakija pale wanapata kushauriwa na wanaingizwa katika miradi mbalimbali ambayo inaweza kuwasaidia katika kuweza kupata huduma za kiafya, na pia wanaweza kuonekana vile ambavyo wanaweza kusaidiwa katika mambo ya kupata counseling, na pia vile ambavyo wanaweza kupatiwa hata njia zingine za kuweza kujiendeleza kiuchumi, kwa sababu mara nyingi wale ambao wanapata katika hali zile huwa katika hali zao za uchumi kidogo huwa wako chini.
Naam. Sasa hawa wanawake ambao wako katika hali hii ama wagonjwa wote wale wa ukimwi ambao wako katika hali hii, je, mtu akiwa ana virusi vya HIV na ameacha kutumia zile dawa za kupunguza makali ya ukimwi, kipi kinatokea kwenye mwili wake?
Kama tunavyojua zile dawa huwa ni za kupunguza makali ya virusi katika mwili, na inalingana na inategemea na yule mgonjwa anatumia dawa za aina gani na alianza dawa kwa muda gani na zile dawa amezitumia kwa miaka mingapi kufikia sasa. Changamoto ambayo iliyopo ni kwa yule mgonjwa akiwacha matibabu, huwa sasa ile dawa huwa inaisha inapunguka makali katika mwili, na unapata vile virusi vya ukimwi pia sasa vinazidi kuongezeka, na kuna uwezekano pia wa vile virusi ambavyo viko katika mwili kuweza kupata nguvu mpya ambayo sasa yule mgonjwa akirudishwa kwa zile dawa ambazo alikuwa anatumia awali, inaweza kupata kuwa zile dawa sasa hazipati ile kinga ambayo ilikuwa inatakikana. Kwa hivyo sasa itabidi labda yule mgonjwa aweze kubadilishiwa dawa aina nyingine ambayo labda ni za ghali mno na kupatikana kwake pia ni nadra. Ndiyo.
Naam, swali leo tumekuuliza, je, dawa za kuzuia makali ya ukimwi zinawasaidia watoto walioambukizwa virusi? Baadhi yenu wameshajibu, na Meshak Mwamwala, mkulima halisi akitoka Kihonda, Morogoro, Tanzania, anasema sijajua bado. Umusiani Joseph Musungu anasema pia sijui. Betty, ukisikia majibu kama haya kwamba watu wafahamu iwapo hizi dawa zinawasaidia watoto wachanga au la, unahisi vipi kama mshauri?
Nahisi ya kuwa bado kuna kazi yenye tunayo ya kuelimisha watu kuhusu virusi vya ukimwi, kuhusu ripoti mpya yanayopatikana kila uchao, kulingana na virusi vyenyewe, kulingana na vile naweza kingwa, vile tiba lake, alafu na njia zenye tunaweza punguza ile hali ya unyanyapaa kufuatilia hali ya ukimwi. Kwa hivyo kazi bado tunao, na mimi ninazidi tu kusema ya kuwa kwanza kabisa ukimwi, virusi vya ukimwi ikishaingia ndani ya nyumba ama ndani ya mwili wa mtu popote anapoishi, ya muhimu ni kutafuta njia ya kuikinga isiendelee zaidi, alafu yule ambaye ameambukizwa aingizwe haraka sana kwa madawa kuliko kutafuta ilitoka wapi, nani alileta, kwa sababu hiyo inaturudisha nyuma zaidi.
Nyuma. Naam, Dr. Sanga, umri sawa wa watoto kuanza kupewa chanjo ni upi?
Chanjo hiyo ya kama hiyo chanjo ya kifua kikuu, huwa tunasema mtoto anapozaliwa, punde anapozaliwa, kabla hajatoka katika kituo cha afya, huwa tunashauri kuwa mtoto aweze kupata chanjo ile ili anapotoka katika kituo cha afya, anapoenda katika jamii, awe tayari amepata kinga mwilini. Kuna zile chanjo zingine ambazo ziko katika mradi wa afya ambazo watoto wanatakana kupata kulingana na umri wa mtoto. Hizo nazo pia ziko aina tofauti tofauti, na hizo pia huwa tunashauri akina mama na tunawaeleza kuwa ikifika wakati fulani waweze kuleta watoto wao ili waweze kupata chanjo hizo.
Naam.
Naam.
Naam, shukran sana. Ni Dr. Mike Sanga kutoka hospitali ya Nairobi na alikuwa nasi hapa kwenye mazungumzo ya leo. Kadhalika alijiunga nasi Betty Adera. Betty Adera ni mtaalamu wa afya ya umma. Kadhalika yeye pia anatoa mafunzo na elimu kuhusu virusi vya HIV na ukimwi kwa jumla, hasa kuwasaidia kina mama na wasichana wadogo wanaojikuta katika hali kama hii. Asante sana umeweza kuwa nasi. Ni hayo tu kwa leo katika makala hii ya Ana kwa Ana. Mimi ni Thelma Mwadzaya na kutakia siku njema. Kwaheri.